Majina anaitwa Musa Omar Gereza, ni mzazi wa Yusla Musa Omar Gereza. Mpaka sasa hivi kwa kweli hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa na hatujapata taarifa yoyote kwa mtu yoyote ambaye labda anashtukiwa, wanaomshuku ama wanamdhania, bado hatuna taarifa yoyote. Kwa hiyo tunasubiria vyombo vya sheria, wao kama jeshi la polisi wanaweza wakajua nini kinaendelea. Tukio hili limeanzia hapa hapa nyumbani, na maana mtoto katoweka hapa hapa nyumbani siku ya Jumapili saa 9 jioni na amepatikana siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi akiwa ameshafariki. Kwa tukio limeanzia hapa hapa nyumbani na hatuelewi sababu nini, kwa sababu ni mtoto ambaye hachezi mbali na nyumbani. Kwa hiyo kama kuchukuliwa, wamemchukua hapa hapa nyumbani, si kwamba labda wamemkamata sehemu, hapana. Alitoka ndani akasema anakuja kucheza nje, ndo hakurudi tena. Tunashukuru serikali ya mtaa tulishirikiana nayo vizuri, walijitahidi kadri ya uwezo wao, lakini ilishindikana mpaka tukaja kukuta mtoto wake. Serikali ya mtaa walishiriki vizuri tu kwenye kuhangaika, mihangaiko yote ya kumtafuta usiku kucha, amepatikana. Tulipata tu taarifa kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anakatakata majani kwenye majani ya kulisha sungura kwenye majumba ambayo yanatengenezwa hayajamaliziwa. Kwa ndo yeye aliukuta huo mwili, akatoa taarifa kweli, na sisi tukapigiwa simu, jamani, njooni muangalie huku, je, mtoto mnamtafuta ni huyu? Kweli walipotoka kwenda ni yeye mwenyewe.
Tukio tumeshtuka mida saa 10, tukaanza kumtafuta mtoto aonekane. Tulizunguka kote, hatukumpata mtoto, tukaripoti polisi, tukatangaza misikitini, hatukumpata.
Amepatikana majira saa ngapi na ni nani aliyewapa taarifa kwamba mtoto kapatikana?
Tulisambaa usiku kutafuta mpaka majira ya saa 7. Tulipomkosa tukarudi nyumbani. Kesho yake tukaamka tena alfajiri kuendelea kutafuta. Ilipofika majira ya saa 3 inaendea saa 4, katokea habari kwamba kuna mtoto katupwa kwenye gofu la hapo jirani. Basi wakakimbilia kwenda kuona. Akaenda kijana wangu wa kwanza, alipofika kweli akakuta ni mdogo wake. Basi habari zikaenea, polisi wakaja, wakaendelea na kazi yao. Kusema kweli mimi sikumshuhudia, lakini inavyosemekana kwamba walimfanyia ukatili.
Sisi mnaona hali ikoje?
Kwa sasa hivi watu wanaishi kwa hofu sana. Kama jana kila mzazi anabeba mwanaye mgongoni. Mimi ikifika saa 11 kila mzazi ana hofu hadi kutembea, hawatumi watoto kokote. Kila mzazi anamfungia mwanaye. Nachoomba serikali angalau watusaidie mtu anayefanya mauaji haya. Yametugusa sana na yametuumiza. Kama mimi mama mdogo naumia sana. Kitendo alichofanyiwa mwanangu ni cha kinyama. Yaani naomba jeshi la polisi wamkamate mtu huyo. Tunaumia. Tunaumia sana.
Kwa majina naitwa Ibrahim Adam Iluja. Mimi huyu mtoto alofariki ni mjukuu wangu.
Kwa kuguswa na tukio hili, kwa kweli sote tumeguswa, japo sisi ni katika familia, lakini watu wote ama jamii ya watu wote walioshiriki mazishi haya, kila mtu ukimtazama tu kwenye uso wake basi unajua huyu kaguswa na hili tukio. Ni tukio ambalo la kusikitisha, tukio la kutisha, tukio la kinyama, tukio la kufanywa na mtu ambaye sio mtu anaitwa binadamu. Kwa kweli tukio lilikuwa baya sana. Maeneo hapa ya hapa sasa hivi kwa kweli ni taharuki. Sasa hivi wazazi, jamii yote imeingiwa na wasiwasi, hususan wazazi wenye watoto. Kwa kweli hawana amani kabisa, hawalali vizuri. Kukicha mtoto hata kama anaenda shule, basi mzazi ameshikilia roho yake mkononi, hana uhakika mwanangu atasalimika leo. Baada ya tukio hili la hapa, watoto wengine hata shule wameambiwa msiende. Yaani mtoto kama anaenda shule basi anasindikizwa.
KM Online TV.